Klabu ya Simba imecheza mchezo wake katika siku ya Simba Day na klabu ya APR kutoka nchini Rwanda na imeibuka na ushindi wa mabao 2-0 dhidi ya klabu ya APR. Bao la kwanza limefungwa na Debora Fernandes Mavambo, huyu ni ingizo jipya, bao kali kweli kweli la nje ya 18, na bao la pili limefungwa na Edwin Balua kwa mkwaju wa free kick, ambapo klabu ya Simba ikakamilisha orodha ya mabao mawili na mabao yote mawili yamefungwa katika kipindi cha pili. Kocha wa klabu ya Simba Davids ameweza kuzungumza mengi kweli kweli, lakini yapo machache ambayo watu wengi wameyanukuu kuelekea mchezo wa siku ya tarehe 8, kwa maana mchezo wa dabi dhidi ya klabu ya Yanga. Kocha huyu amezungumza maneno yapi utayafahamu ndani ya video hii. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Mara baada ya mchezo wa Simba na APR kutamatika katika dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam, kocha wa klabu ya Simba Fadlu Davids amezungumza maneno kuelekea mchezo wa tarehe 8 dhidi ya klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Mara baada ya kuhojiwa na Azam TV, kocha huyu wa klabu ya Simba amesema maneno haya, mimi nayanukuu: Simba tupo tayari kucheza na kushindana jino kwa jino na Yanga, mwisho wa kunukuu. Hayo ni maneno ambayo ameyazungumza kocha wa klabu ya Simba Fadlu kwamba wapo tayari kuumana jino kwa jino na klabu ya Yanga, kwa maana tayari ameshakwisha kukiona kikosi chake jinsi ambavyo kimecheza, anajua ataanza na first 11 ipi siku ya tarehe 8. Hivyo basi huyu Fadlu ni miongoni mwa makocha bora kweli kweli ambao wanajua mchezo kwa kuusoma. Tutegemee mchezo bora sana siku ya tarehe 8. Na kocha huyu tayari ameshakwisha kusema ya kwamba wapo tayari kupambana na Yanga jino kwa jino. Yapi maoni yako mtazamaji wa Bongo Super Media? Andika hapo katika sehemu ya comment.